Kadri siku zinavyokwenda, tatizo la nguvu za kiume linaelezwa kuwa kubwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni ikiwemo Tanzania, huku sababu mbalimbali zikielezwa kusababisha tatizo hilo. Bila shaka hujambo mpenzi msikilizaji wa idhaa hii ya Kiswahili ya DW Bonn. Karibu sasa katika makala haya ya afya yako, ambapo hii leo tunajikita katika kuangazia tatizo la nguvu za kiume kwa baadhi ya wanaume. Je, vichocheo vya nguvu za kiume ni nini? Na ni sababu zipi zinachangia mwanaume kukosa nguvu za kiume? Na ni yapi matibabu kwa mwanaume aliyekosa vichocheo vya nguvu za kiume? Hayo pamoja na mengineyo katika kuliangazia tatizo la nguvu za kiume. Andamana nami Deo Kaji Makomba kutoka hapa DW Bonn. Kulingana na madaktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo kwa wanaume, kadri miaka inavyozidi kwenda, baadhi ya wanaume katika maeneo mbalimbali ulimwenguni ikiwemo nchi ya Tanzania wanakabiliwa na tatizo la nguvu za kiume. Hali hii inaelezwa kuwa chanzo cha baadhi ya watu kuamua kutumia dawa za kisasa na hata za mitishamba ili kutatua tatizo hilo. Dawa hizo mara nyingi zinakuwa hazijafanyiwa utafiti wa kutosha, hivyo kutokutibu tatizo hilo. Na pengine mtu anaweza kujiuliza upungufu wa nguvu za kiume ni nini? Kulingana na madaktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa mkojo kwa wanaume, wanasema upungufu wa nguvu za kiume ni hali ya mwanaume kushindwa kuanzisha tendo la ndoa au kufanya kwa muda mfupi kitaalam, ikielezwa kuwa chini ya dakika moja. Lemigius Lugakingira ni daktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa mkojo katika hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma nchini Tanzania. Anaeleza chanzo kikubwa cha tatizo la nguvu za kiume.
Kuna ina vyanzo anuai ambavyo vinaweza tukavitaja, moja wapo ikiwa ni stress. Ukiangalia watu wengi ni kwamba msongo wa mawazo umeweza kusababisha watu kupungua kwa nguvu za kiume. Lakini ya pili, magonjwa mbalimbali, magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza. Bahati nzuri tunapambana sana magonjwa yasiyoambukiza na tumeweza kufanikisha magonjwa kama malaria nini. Lakini sasa hizi kuna magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano uzito uliokithiri, kutokufanya mazoezi ambako kunasababisha kupata kisukari, uzembe, hypertension na vitu kama hivyo.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa mnamo mwaka wa 2016 na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete katika wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania, takriban mwanaume mmoja kati ya wanne ana tatizo la nguvu za kiume. Utafiti huo ulifanyika kwa wanaume 18,441 huku umri wa waliochunguzwa ni miaka 47. Lakini idadi ya wanaume wanaosumbuliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume inaelezwa kukua kila kukicha. Na kulingana na madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo kwa wanaume, ili mwanaume awe na nguvu za kiume inabidi awe vizuri kuanzia kichwani hadi kwenye uume wenyewe. Nimemuuliza Mungia Mohamed Mungia ambaye ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo wa via vya uzazi wa kina baba katika hospitali ya CCBRT iliyopo Msasani jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, kuwa ina maana gani kusema kuwa mwanaume ili awe na nguvu za kiume inabidi awe vizuri kuanzia kichwani hadi kwenye uume wenyewe.
Uume kusimama kunahitaji misuli ya uume lazima isisimke. Kazi ya kusisimua misuli ya uume inafanywa na mishipa ya fahamu. Mishipa ya fahamu inakuwa controlled na kwenye kichwa au kwenye brain. Misuli inaposisimka inaruhusu sasa damu kuweza kujaa kwenye uume na hivyo uume kuweza kusimama kikamilifu. Pindi kichwa kinapokuwa hakiko sawa, basi ile kazi ya kupelekea mishipa ya fahamu kusisimua misuli nayo itakuwa inafanyika kwa tabu sana au kushindwa kufanyika, na hii kupelekea damu kushindwa kuingia na uume kuweza kusimama ipasavyo. Hivyo ni sahihi katika kupatikana kwa nguvu za kiume inahitajika kuwa sawa kuanzia kwenye kichwa hadi uume wenyewe.
Kulingana na madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo na via vya uzazi kwa wanaume, upungufu wa nguvu za kiume ni kiashiria cha magonjwa mengi yaliyomo katika mfumo mzima wa mwili wa binadamu. Na hivyo basi, pindi mwanaume anapoona ana tatizo la nguvu za kiume, ni lazima aangalie chanzo ni nje au ni ndani ya mwili wake. Msikilize tena Daktari Mungia.
Lakini kuna magonjwa au kuna hali tunaita priapism kitaalam. Hii ni kusimama kwa uume zaidi ya masaa 4. Ile si sawa. Na inapotokea hivyo basi inaweza kuletea athari baadaye, nguvu za kiume kushinda kupatikana kabisa. Na hii priapism inaweza ikatokea kwa sababu gani? Matumizi mabaya ya dawa za kuongeza nguvu za kiume, matumizi ya cocaine, lakini pia vile vile kuna magonjwa, mfano ugonjwa kama wa sickle cell. Hawa wanapataga sana hizi changamoto, na mwisho wa siku asilimia kubwa kuta ya matatizo ya sickle cell mbeleni wanakuja kuwa wagonjwa, wanakuja kupata hizi changamoto za nguvu za kiume kutokana na hii hali ya priapism.
Tatizo hili la nguvu za kiume linaelezwa kusababisha madhara makubwa katika jamii, ikiwemo kupunguza nguvu kazi na kusababisha uchumi kudorora kuanzia ngazi ya kaya. Lemigius Lugakingira ni daktari bingwa wa mfumo wa mkojo na via vya uzazi kwa wanaume katika hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa. Anasema
Na ikumbuke kabisa hii kitu ni cha muhimu katika maisha ya binadamu, kwa sababu ukiangalia impact yake katika uchumi ni kubwa. Mtu kama hajasettle kichwani akiwa na psychological problem, impact yake ni kubwa. Lakini pia hali hiyo pia inaweza ikaathiri hata ufanyaji kazi wa kila siku, inaweza ikaathiri familia. Tunajua kabisa familia ndio kiini kabisa cha taifa lolote. Kwa hiyo hii hali inasababisha hiyo, lakini pia inasababisha ikaharibu mahusiano na ikapunguza kujiamini kwa wanaume. Kwa hiyo pia ikapunguza nguvu kazi ya taifa.
kutokana na hali hiyo, wanaume wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume ili kujiongezea heshima wanapokuwa faragha wakati wa tendo la ndoa, ili kuondoa aibu ya kwenda mzunguko mmoja kwa wenzi wao. Kuna imani iliyojengeka kwamba mwanaume wa kweli ni yule anayeweza kufanya ngono kwa muda mrefu, tena mara nyingi. Dhana kinzani ni kwamba wanaume wengi wanajitapa kuwa na uwezo huo na wale wanaotaka kujionyesha kama wanaume shababi. Hata hivyo, taarifa za kitabibu zinaeleza kwamba tatizo la upungufu wa nguvu za kiume limekuwa likiongezeka kwa kasi na wengi wenye tatizo hilo wamekuwa wakihangaika kutafuta matibabu. Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema kuwa tatizo hilo linatibika na hivyo kuwaondoa hofu wanaume wanaokabiliwa na tatizo hilo. Katika siku za hivi karibuni, hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa iliyopo Dodoma nchini Tanzania, kwa kushirikiana na chama cha madaktari bingwa upasuaji wa mfumo wa mkojo nchini Tanzania Tausi, pamoja na madaktari bingwa kutoka nchini Ufaransa, kwa mara ya kwanza imefanikiwa kupandikiza vichocheo vya nguvu za kiume kwa watu wawili waliokuwa na matatizo ya nguvu za kiume. Na je, upandikizaji huo unafanya kazi kwa wote na kwa muda gani? Ni swali nililomuuliza Daktari Lugakingira.
Kama nilivyosema kwamba huyu kuweka vipandikizi katika uume ni imefanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, lakini zimekuwa inafanyika katika nchi mbalimbali za Ulaya na sehemu nyingine. Kwa kuna maandiko mbalimbali yanayohusiana katika hilo. Lakini hivi vipandikizi vilivyoweka ni kwamba ndani ya wiki 6 mgonjwa anaweza kuruhusiwa kuendelea kufanya kazi kama kawaida na kukutana na mwenza wake.
Bila shaka msikilizaji, utakuwa umejifunza mengi kuhusiana na tatizo la nguvu za kiume ambalo kwa mujibu wa madaktari bingwa tatizo hilo linatibika. Kikubwa inashauriwa kwa mwanaume anayeona dalili za tatizo hilo ni vyema kwenda hospitali kwa ajili ya ushauri na matibabu zaidi.